Sisi kama sisi wakina mama tunaendelea kuguswa na ndugu yetu Vumilia. Hatuna kikubwa cha kutoa, ila tu hicho kidogo tumeona mwenzetu tuje tumfariji. Vumilia uko pamoja, Vumi uko pamoja na sisi wakina mama wenzio, tunakupenda, usihuzunike, ni hali ya kibinadamu. Tuendelee tu kumwomba Mungu aendelee kukupa afya kama jinsi unavyopiganiwa. Kwa hiyo sisi kwa kile kidogo tulichokuja nacho tumekuja kukusalimia ndugu yetu, lakini pia tutaishia hapa kuja kwetu sisi ili na watu wengine waguswe, waendelee kuja kukuona, hata kama tumekuja na mia hivyo hivyo tuendelee kupokea, kwa sababu tunakujua mwanamke mwenzetu, ulikuwa mpambanaji kama sisi, leo umekuwa ndani, lakini sio ndio mwisho wa maisha yako.
Pole mama, jamani, inatosha, inatosha mama.
Mwenyezi Mungu aendelee kukulinda na kukupigania, uendelee kuona watoto wako.
Mama, tukupe pole sana mama yetu, pole na uvumilivu wote, pole na maumivu yote.
Tunawashukuru nyinyi wenyewe wana.
Hatuna cha kuwapa, mimi nasema mkabidhini Mwenyezi Mungu tu basi. Sisi hata tungetoa mamilioni hapa, kwa hali alionayo inawezekana yasitoshi, wala hayatarudisha ile furaha yake ya awali. Kwa hiyo tunaomba sana sana mshukuru Mungu, mumkabidhi Mungu ili hata kama hataona lakini maumivu mwilini yapungue. Maana nauguza kutoona nauguza na maumivu tena.
Duniani kuna mitihani jamani, na hakuna mtu anayeruhusiwa kumhukumu mtu, ni Mungu peke yake. Hakuna mtu msafi duniani kiasi kwamba uweze kumhukumu mwenzio. Lakini yote katika yote tuseme kwamba duniani kuna mitihani. Mwanamke mwenzetu sofa huko duniani, usikate tamaa. Unaweza kusema neno watoto wako wakusikia wakasema mama amesema. Kwa hiyo wewe na sisi hatuna tofauti sana, kwa sababu watoto wako wanakuona, ndugu zako wanakuona. Usikate tamaa, sisi wenzako tuko, tutakuwezesha katika moja au jingine tunaloweza, lakini pia tutakuombea, tutakuombea. Mungu akupe maisha marefu hivyo hivyo ulivyo. Mungu akupe maisha marefu ufikie malengo yako. Niwapongeze sana kina mama mliojitokeza kuja kuweka mikono yenu hapa. Mungu atawabariki na Mungu abariki makapu yenu na Mungu abariki mikazi za mikono yenu. Kwa sababu kuhubiri ni pamoja na hivi unavyofanya, kutoa ni pamoja na hivi.
Naitwa Happiness Amosi, ni mwenyekiti wa kikundi cha Tujikwamue Vikoba Group Soweto, kata ya Rwanda. Tulipopata taarifa hizi, kikweli tulisikitika sana kwamba huu ni ukatili wa hali ya juu sana na unyanyasaji wa hali ya juu sana, akiwa kama mwanamke mwenzetu. Kwa kweli tuliwiwa na tumewiwa kuja kumuona familia nzima ya mwanamke mwenzetu hapa Tumaini Vumilia. Tunasema usikate tamaa kama wengi walivyokwisha kusema, sisi tuko pamoja na wewe na tutaendelea kuwa pamoja na wewe. Tunaomba Mungu aendelee kutupa afya na uzima ili tuje tushuhudie matendo makuu ya Mungu huko mbele tunakoelekea. Tunaomba sana usifadhaike moyoni mwako, sisi tupo, ni jeshi kubwa, wanawake tunaweza, kama ilivyo ada na kanuni na taratibu ya nchi yetu. Sasa hivi wanawake tunaweza.
Nakuyo nalimo ulu yani nalimo nga nalimo mfwili tolo mmalike papo lilikuwa ni tegemeo langu, lakini anajua Mungu.
Mmeonyesha upendo wa hali ya juu sana ambayo haijawahi tokea tangu itokee tukio la huyu mama. Hatujawahi pokea upendo kama huu. Mungu awabariki sana. Amina. Na Mungu awe nanyi.
Na miaka 4 sasa hivi. Na miaka 4 bado miezi 3 kufika miaka 5 toka nimepata hili tatizo. Bado nina maumivu makali. Bado nina maumivu makali sehemu za macho niliambiwa nitolewe ya macho, lakini kutokana na uwezo niliokuwa nao nimeshindwa. Hivyo naomba msaada kwa Watanzania wenzangu, kwa yeyote atakayeguswa, naomba nisaidie nikatolewe haya macho. Ni hilo tu ninaloomba kwa Watanzania wenzangu.